Watukuyes, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha. And as per K, kama kawa kama dawa, mimi ni anka wako wa power, niite Budaboss, na hapo ndo mali najiachilia venye naifi. Finally, NASA ilipata flag bearer. Yaani mazee hujai notice venye mtu anaweza kuwa na bendera lakini hakuna flag bearer. Na alipata mazee flag bearer in the name of none other than the Right Honorable Engineer Raila Amolo Odinga. Kitu linibamba ni kitu Raila alisema akipeana speech yake baada ya mazee kukuwa unveiled as the flag bearer.
Isaac Ruto tena amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi anaenda mpira na mpira, ameshenga Duale, ameshenga Duale, ampatia Kalonzo, Kalonzo na mpira, ana mpira Kalonzo, amekata mpatia Raila pande ile, go.
Mazee Ochali ni mcreative, unajua? Sasa ni unichali tunaongea about mazee anajua mazee kutumia vitu zinaitwa ma analogy, eh? Wewe ni gani mtu msharp ukichekia analogy unajua anaongea kuhusu nini. Uchali mazee anajua stories za ball, unajua? Ma striker manini. Mazee venye expression yake ya ball kama commentator nimefanya mazee nikafikiria vitu mbili tatu. Amenikumbusha wale ma striker walikuwa mtaani. Huyu chali ni striker akiwa mtaani ni top scorer mbaya, lakini tangu aingie national team hajaifunga hata bao moja. Huyu striker mazee anasema mazee mara yake ya kwanza kuingia mazee national team ashapewa ball mtu wangu 1 2 3 4 amenyamba mtu pa bao, lakini kabla shangilia na notice refa kuona. Refa alikuwa busy mazee anang'ang'ana na watu kwa stand huko nje akiongea about venye wadhio wanarusha tear gas na nini. Refa anadai jua kuona haiwezi kuwa bao. Mara ya pili amecheza national team mtu wangu, huyu ni striker ameiva mbili tatu, ameenda amepeleka drrrr, akifunga bao hivi kitambo celebrate anaambiwa offside mtu wangu. Mara ya tatu ameingia amecheza national team brother, amenyamba raundi ameachabaka goli Rrrr. Amepiga bola kichwa hii nayo nayo, akienda kucelebrate pale kwa kona mtu wangu akiwa tu hapa hapa hapa, anashanga ele, mbona wadhi wa celebrate, anashanga tena kumeendaje? Kumbe akipiga ball hivi kuna mafans walitoka kijiko wakachukua post ya ball wakasongesha bola, alipiga ikatoka nje badala ya kuingia ndani, akaambiwa bao wagenahesabiwa kama imegonga neti peke yake. Huyu ni striker mazee, jo amekuwa ameng'ang'ana vitu mbili tatu, lakini anachanga mazee, mimi ni top scorer mtaani, lakini national team nitafunga lini? Unajua pressure imewekwa mtu wangu. Saa hii sasa huyu ni striker amejipata mazee, ameletwa home match mtu wangu. Marefu wamebadilishwa, linesmen wamebadilishwa, kikosi ni mpya, stadium security imeambiwa mtu wangu, raundi hatutaki hooliganism mtu wangu. Game hapa lazima ikuwe ni fair play. Kila mtu stand imeshona na mbwa, wewe ndio tegemeo striker, wewe ndio tegemeo brother. Mazee demu yako amekaa anapiga nduru huko, that's my man. Wadhi mtaani wanasema budo usituangushe, tumeka beti yetu ya 200 juu yako, tunangojea kuangukia jackpot. Huyu ni striker anaingia game hivi, kuna pressure. Kocha anamwambia sikiza hapa mtu wangu, wewe ndio tegemeo. Ma midfielder wote wanaambiwa peni uchali ball. Kila mtu mazee apatie umse ball, lazima ufunge, kuna pressure. Ile swali wote wanajiuliza ni kati hii pressure yote, wewe kama striker utaafektwa na hii pressure kweli uweze kufunga bao, ama hii pressure itakukanyagia chini? Experience yangu kama striker hatata them days nikichezea Mathare United, nilikaa kugundua siri moja ukicheza game yote ya high pressure. Kama striker unakujaga unajiambiaga one thing, aim yangu kubwa kwa hii game ni kuenjoy na kushowcase my expertise. Nikifunga tunashukuru Mungu. Hivyo ndio mtu kama una relax, unajicompose, unaingia game, unakatamba ukijua mtu wangu wa kikambaya top right corner nayo nayo. Lakini kuna kuwaga na kareality kengine, kuna tofauti ya spectators Commentators na maplayer. Yangu nimespectate, watu wengine watacommentates, lakini player akiingia field, swali ni moja, atafunga hatafunga? Ukitafakari, nichangamkie mtandaoni @FreddieBudaboss, Twitter, Instagram, Facebook, YouTube channel BudaBoss Live. Subscribe one time ndo tukituma video na kam kwako teke teke, kalat kanaingia faster. And like page yetu ya FB BudaBoss Live, alafu mazee click like, follow, na ukifollow make sure umechange setting yako from default to see first, ndio kitu yote tuna post hivi, mtu wangu, wewe ndio wa kwanza kucheki hiyo video teke teke. Changamke mazee jo, pia website yetu www.budabosslive.co.ke. Ningependa kujua mazee maoni yako. Striker kama huyu mwenye kuanda pressure kulingana na wewe, atafunga ama hatafunga? Niambie tusikie ni aje, au sio? In the meantime, endelea kucommentate game na kuspectate. Aspakei us. Cheki mtu wangu, subscribe hapa down one time, ndio mazee anytime tuna upload kitu on a daily basis unapata alert sahiyo sahiyo. Buda, usidendie story imekuwa mala, kuwa wa kwanza kuchangamkia uhondo, uende kupetia watu wengine story, au sio?